Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kupitia ukurasa wa akaunti yake ya Twitter, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema kwamba chama hicho kimepokea majibu ya barua ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuomba kukutana na Rais Samia. Ikumbukwe kwamba Alhamisi iliyopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alilihutubia bunge kwa mara ya kwanza na alitoa tamko hili.
Mheshimiwa Spika, maeneo mengine ni pamoja na kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Vile vile, katika kulinda uhuru wa kidemokrasia na kusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa kufuatia hali hiyo, nimezungumza na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kutaka kufahamu kujibiwa kwa barua hii kuna maana gani kwa upinzani Tanzania.
Yaani jambo ambalo linafungua ukurasa mpya wa majadiliano wa kushauriana. Ni kweli mwenyekiti Freeman Mbowe wakati anahutubia taifa tarehe 11 Aprili alitangaza kwamba tumemwandikia barua rais kuomba kukutana naye, na tarehe 20 mwezi Aprili jioni kabla ya rais kulihutubia bunge tarehe 22 tulipokea majibu ya barua ambapo tulielezwa kwamba ombi hilo la rais kukutana na Chadema limekubalika na kwamba tutajulishwa tarehe ya kukutana. Kwa hiyo sasa tunasubiri kujulishwa tarehe na taratibu na hatua nyingine zitafuata baada ya kujulishwa tarehe ya kikao husika.
Kimsingi ombi lenu lilikuwa limeegemea kwenye masuala yepi zaidi ambayo yataweza kuwanufaisha Watanzania na hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Nisingependa kuingia kiundani juu ya maudhui ya barua ambayo tulimwandikia rais na juu ya masuala ambayo tutakwenda kuzungumza na rais katika hatua ya sasa. Katika wakati mwafaka tutawaeleza wananchi, lakini Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo. Mara zote tunaposhughulikia mambo tunashughulika na mambo yanayozingatia maslahi ya nchi na mustakabali mwema wa demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni masuala yapi haya tulimueleza rais kwenye barua na ni mambo gani tutakwenda kuzungumza na rais? Kila jambo lina wakati wake. Naomba mvute subira katika wakati mwafaka na kwa itifaki mwafaka tutawaeleza Watanzania na jamii ya kimataifa juu ya jambo hili.
Na zaidi ya hayo, John Mnyika, rais ni kama alisema amefungua milango kukutana na vyama vya upinzani. Sasa jana tumeona tweet yako ukisema kwamba rais amekubali ombi la ninyi kukutana naye. Mustakabali wa upinzani uko wapi? Inafaa kwenda pamoja ama Chadema kwanza?
Utaratibu wa kukutana na rais ni utaratibu wa rais. Kwa hiyo juu ya ratiba ya rais ni vyema mkazungumza na wenye mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya rais. Sisi tuliwasilisha ombi la rais kukutana na Chadema na ombi hilo limekubaliwa. Tunachosubiri ni tarehe ya rais kukutana na Chadema. Masuala ya vyama vingine ni vyema wanahusika na ratiba ya rais wakazungumza au mkazungumza na vyama vingine.
Tulizungumza na Zitto Kabwe, naye akaonesha nia ya kwanza kukutana na vyama vingine kwa pamoja, mkae mzungumze, mkubaliane kwamba mnakwenda na hoja zipi kwa umoja wenu. Hili unaliwekaje?
Kama nilivyosema awali, ningependa zaidi kuzungumzia juu ya kikao cha Chadema na rais, kwa sababu hilo ndilo ambalo tulimwandikia rais. Hayo mengine tutayazungumza katika wakati mwafaka. Kwa sasa nifikishe tu ujumbe kwa Watanzania na jamii yote ya kimataifa kwamba Chadema, ile rai ambayo tulitoa, mwenyekiti Mbowe alitoa tarehe 11 Aprili wakati anahutubia taifa, rai hiyo imepata majibu. Barua tuliyomwandikia rais tumejibiwa, na tunachosubiri ni milango sasa ya kukaa ya mazungumzo iweze kufunguliwa, na mengine tutayazungumza katika wakati mwafaka.
Huoni sababu ya kuungana na kwenda kwa pamoja?
Tulichojibiwa ni barua Ya rais kukubali kukutana na Chadema. Hayo mengine ya kwenda pamoja na masuala mengine yatazungumzwa katika wakati mwingine, kwa wakati mwafaka. Kwa sasa jambo la msingi ni kwamba tumejibiwa barua ya kukutana na rais na tunasubiri tarehe ya Chadema kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.